Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana kupitia akaunti ya Nasibu Junior. Tanasha kupitia akaunti ya Nasibu Junior ameweza kuposti bwana video hapa ambayo inamuonesha Diamond Platnumz bwana akiwa na Nasibu Junior. Na hii video naweza kukuletea siku ya jana na nikakwambia kwamba bwana hii video bwana imepostiwa ya Nasibu Junior akiwa na baba yake, na watu wengi kweli kweli walikuwa wanasema wamefanana kweli kweli na nini. Si unajua tena kwamba baba na mtoto wamefanana kweli kweli, ukiwaangalia tu unaona kama mapacha vile. Watu wanasema kwamba Tanasha ni kama vile ana photocopy machine tumboni mwake kwa sababu alizaa mtoto ambaye anafanana kweli na babake. So hii video bwana Tanasha pia ameamua kuiposti kwenye akaunti ya Nasibu Junior. Ameamua kuiposti kwenye akaunti ya Nasibu Junior kuonesha ana support kazi za Diamond Platnumz, au sio? Na walikuwa by the way wakisikiliza wimbo. Unaona bwana, huo ndo wimbo ambao umepostiwa pia hapa wakiwa wanasikiliza baba na mtoto. Unaona bwana, tali kweli kweli. By the way pia hajaandika caption yoyote bali tu ameposti hiyo video, ameandika pops. Unaona bwana, akaweka emoji ya love. Ameandika pops alafu akaweka emoji ya love. Mtoto ambaye kiukweli watu wengi wanasema kwamba anapendwa sana na Diamond Platnumz kuliko watoto wengine wote. Na akifuatiwa na Tiffah, then Nillan wa mwisho kabisa ambaye pia inawezekana apendwe hata kidogo, Dylan. Naona bwana. So yeah, ndio hivyo. Hiyo video imeweza kupostiwa huko. Nataka hapa nikusogezee tu comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini baada bwana ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye akaunti ya Nasibu Junior. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba wacha okay. Huyu akaja akasema kwa umri nilipofikia kweli nimeamini kuna tofauti kubwa kati ya daddy, baba na pops. Akaja akasema pia kwamba Nasibu Junior ni roho yake Simba, maana anaonekana anampenda sana huyo mtoto. Akaja akasema sana, yani anampenda mno. Akaja akasema mno, mnamsemea mpo moyoni mwake binadamu bwana, kwa sababu kwamba Mungu nibariki mimi siku moja, Mungu nibariki na mimi siku moja. Akaja akasema amin kaka. Sasa kwamba pia nimeona una watoto wazuri sana, hongera kwa familia yako. Naona bwana. So hapa naona watu wameweza kwenda kwa huyu jamaa na yeye wakamuona na nini. So yeah, amesema Bwana Mungu nibariki na mimi siku moja. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata dogo anajua tofauti kati ya baba na pops. Pia akaja akasema watoto wengine bwana wanafanana kweli na baba zao. Kwa sababu kwamba huyu NJ ni a shining star, toto la Simba la Masimba Dangote. Yakaja akasema go Nasibu go. Yakaja akasema pia kwamba perfect father and son bonding. Yakaja akasema pia kwamba there is something about this kid that makes him so lovable. Naona bwana kwamba kuna kitu kwa huyu mtoto ambacho kinafanya apendwe sana. Yakaja akasema kwamba missed you Nasibu Junior, you should post in every time. Yakaja akasema NJ ni roho ya Simba. Yakaja akasema pia kwamba mwandiko wa Tanasha huo. Yakaja akasema pia kwamba haya chali. Yakaja akasema kwamba niseme nini sasa mimi jamani, mimi nina nini jamani? Simba ushajipata na ukajizaa pia. Kwa sababu kwamba upendo mkubwa na muungano mkubwa wako nao, lakini pia ukiachilia mbali wanafanana kweli. Yakaja akasema kuna dadi na baba na pops. Anasema msije mkachanganya wanangu wa Magomeni. Yakaja akasema kwamba lakini wa Makonde kwamba lakini kamekonda sijui why.
Akaja akasema original copy ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba we really missed you NJ. Akaja akasema pia kwamba I wish I had a dad like him. Sasa kwamba baba ambaye ana deserve to be an example to all men. Anasema kwamba ambao wana watoto. Akaja akasema kwamba I missed you NJ. Akaja akasema father and son moment, I love it. Akaja akasema pia kwamba haya bwana, kwa sababu kwamba identical twin. Akaja akasema hii anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo safi I say. Nasibu akaja akasema mapacha. Mwingine pia akaja akasema kwamba Platnumz. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Nasibu Junior anapendwa sana na babake. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba watoto wa celebrity bwana wanakuwa kistar pia sana. Akaja akasema kwamba mpaka miguu, kichwa, midomo, macho wanafanana sana na baba yake Diamond Platnumz. Akaja akasema pia kwamba Tanasha, na kuomba uzae mtoto mwingine na Diamond SA. Bila kujali watu watasema nini, maana NJ kashakuwa. Akaja akasema no and never. Akaja akasema pia kwamba ana mimba sasa hivi, that's why ame mute social media kabisa, itakuwa surprised. Akaja akasema huo ni uongo, picha zake Noel mbona anaziposti kila siku. Akaja akasema kwamba anaposti wakiwa na Tanasha. Akaja akasema pia kwamba ndio. Akaja akasema kwamba azae kwa relationship alionayo, kwa relationship gani alionayo. Sasa kwamba kama anataka kuzaa anatakiwa aolewe kwanza. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mtoto wa Lukuga. Akaja akasema pia kwamba the only handsome little Kenyan prince.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Okay.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.